Mtumishi wa zamani katika idara ya ujasusi ya nchini Marekani amesema kuwa walinda usalama walipuuzia taarifa juu ya kitisho kilichokuwa kikimkabili rais wa zamani wa taifa la Marekani Donald Trump katika jaribio la mara ya pili la kutaka kuondoa uhai wake. Akizungumza na shirika la habari la Fox News, Richie Staple alisema kuwa maafisa wa polisi walishindwa kukabiliana na onyo kuhusu makosa ya Ryan Wesley Routh mwenye umri wa miaka 58 kabla ya kutengeneza pipa la AK-47 kupitia uzio wa dhahabu wa West Palm Beach siku ya Jumapili. Katika tukio hilo, mawakala walimfyatulia risasi Routh baada ya kuonekana na maafisa wenye macho ya tai katika vichaka. Lakini wakati idara ya siri ikisifiwa kwa hatua yake ya haraka katika kuzuia jaribio la kumshambulia mgombea urais, maswali yameibuka kuhusu hatua zilizochukuliwa kumlinda Trump. Jaribio hilo la Jumapili linakuja miezi miwili tu baada ya rais huyo wa zamani kupigwa risasi katika mkutano wake wa Butler, Pennsylvania mwezi Julai. Routh inaelezwa kuwa kipindi cha nyuma pia alishtakiwa kwa makosa ya uhalifu. Akizungumzia wasiwasi wa awali ulioibuliwa kuhusu Routh, Richie Staple aliishutumu mamlaka kwa kutomchunguza zaidi. Amesema FBI ilikuwa imeelekezwa tabia za Routh kabla ya safari yake ya kuelekea nchini Ukraine, na huduma ya ujasusi ilipokea kidokezo mnamo mwaka 2019 kwamba Routh alikuwa na silaha ya moto, lakini baada ya kuhojiwa uchunguzi dhidi yake ulifungwa. Walifanya nini hapa? Walitoka, walimhoji huyo jamaa, walifunga kesi. Vipi kuhusu wito wa huduma ya siri? Vipi kuhusu kutoa taarifa za utekelezaji wa sheria za mitaa kwa baadhi ya ufuatiliaji? Hata hivyo haikufanyika, Staple aliiambia Fox News. Mpiga risasi huyo alikuwa amesafiri kwenda Ukraine mwaka 2022 kuunga mkono juhudi za vita, lakini kwa mujibu wa jarida la Wall Street, Routh alitenda makosa kiasi kwamba Wamarekani wengi waliokutana naye walionyesha tabia yake kwa mamlaka za Marekani. Mwanamke mmoja muuguzi anayeitwa Chelsea Walsh alikutana mara kadhaa na Routh huko Kiev mnamo mwaka 2022 na kumripoti kwa afisa wa forodha wa ulinzi wa mipaka katika uwanja wa ndege wa Washington Dulles mnamo Juni mwaka 2022 akidai kuwa vitisho vyake vya vurugu vilimtia wasiwasi. Kiwango cha kutoaminika na chuki na watekelezaji wa sheria za mitaa na huduma ya siri kimeongezeka na kimeongeza tatizo, imefanya iwe vigumu zaidi kwa huduma za siri kufanya kazi yao, aliongeza katika taarifa yake. Hii ni kesi nyingine ya wazi ambapo FBI inapaswa kuwa inashiriki habari lakini haikuwa. Staple pia aliambia Fox News, unaniambia kuwa huduma ya siri na bajeti ya dola bilioni 4 na wafanyakazi 7,000 hawawezi kutabiri na hawawezi kuchunguza tukio ambalo litatokea kwenye uwanja wa gofu, alihitimisha katika taarifa yake.